Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yangu pendwa ya Kilimo ni Fulsa TV. Kwa majina naitwa Baraka Patson Mgeyekwa. Mimi ni mtayarishaji na ni afisa kilimo mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST. Mbele yako leo nipo na bidhaa mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe mkulima kupunguza gharama na matumizi makubwa ya kemikali shambani mwako. Bidhaa hizi ni za kampuni za kizalendo zilizopo hapa Tanzania, ikiwemo Lukwangule, akiwemo Biogenic, akiwemo Plantilishe na VBL Seeds. So bidhaa zote hizi zinakusaidia wewe mkulima kuepukana na changamoto za matumizi ya kemikali kali ambazo ni hatari kwa maisha pamoja na mazingira. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa mbele yako pana bidhaa za aina tatu tofauti. Kuna bidhaa za fungus, kuna bidhaa kwa ajili ya kutibu wadudu shambani, lakini kuna bidhaa kwa ajili ya mbolea za maji. Mbolea hizi watu wengi hutumia kwa jina laitwa booster. Na booster hizi zipo katika kampuni tatu tofauti, lakini zote zinafanya kazi sambamba na zinafanya kazi iliyo bora na kwa ufanisi wa hali ya juu. Hapa nilipo leo ni katika ofisi ya chama cha wakulima cha Nishida iliyoko Njombe, yaani Njombe Southern Highland Development Association. Chama hiki kimelengwa na kiliundwa kwa ajili ya kuleta umoja na mshikamano katika ulimaji wa zao la parachichi. Lakini leo nitakupatia elimu bora ya utumiaji sahihi wa madawa ya kilimo hai. Kilimo hai ni aina ya kilimo ekolojia ambacho ni rafiki kwa mazingira na afya za binadamu. Hivyo basi, nakushauri ewe mkulima ambaye hujaanza kutumia dawa na pembejeo za kilimo hai, anza sasa, ikiwemo Lukwangule, Biogenic, Plantilishe na dawa nyingine zote zilizopo mbele yako hapa unaziona, utazipata hapa hapa ofisini. Ndugu mpenzi mtazamaji, nianze kwa kutafafanua pembejeo iliyopo hapa mbele yako moja baada ya nyingine. Nitaanza na kundi la mbolea. Kwenye kundi la mbolea lina mbolea za aina tatu tofauti, ikiwemo Lukwangule. Mbolea hii hapa ina madini ya potassium, phosphorus na calcium ambayo inakamilisha mzunguko mzima wa NPK. Mbolea hii itasaidia majani yako, itasaidia mimea yako na majani ya mimea ili kushine na kupendeza vizuri na kuvutia kwa usahihi. Mimea yako itakuwa kwa kasi ya 4G na itasaidia upatikanaji halisi wa virutubisho katika mimea yako. Nikija na mbolea nyingine inaitwa Biogenic. Hii ni mbolea asili kabisa iliyotengenezwa na kampuni za kizalendo za Tanzania, ambayo sasa mbolea hii ina madini ya potassium, phosphorus, zinki pamoja na boron. Madini haya yote yanasaidia mimea yako kukua kwa ufanisi wa hali ya juu na kuepushana na kudondosha maua pamoja na dawa nyinginezo. Nikija na kampuni ya Plantilishe, kampuni hii ni ya kizalendo Tanzania, imelenga kwa kuzalisha bidhaa zake ambazo ni zafanya kwa ufanisi wa hali ya juu katika mazao mbalimbali hapa nchini. Ndugu mpenzi mtazamaji, mbolea hii pia vile vile ina madini ya potassium, phosphorus na calcium ambayo inakamilisha mzunguko mzima wa NPK. Bila kusahau madini ya nitrogen hapo ambayo ni muhimu sana katika ukuaji mzima wa mimea. Nikija katika kundi la pembejeo ama viuatilifu kwa ajili ya wadudu. Viuatilifu hivi vipo katika kampuni tatu tofauti, ikiwepo Biogenic ambayo mwanzo ilikuwa inazalisha mbolea na hapa inazalisha pembejeo kwa ajili ya wadudu. Biogenic pia vile vile ina dawa ambayo kuna wadudu sugu wale kwenye mazao hasa hasa parachichi kwa hapa mkoani Njombe na mazao mengine ya mboga mboga ikiwemo cabbage, Chinese spinach, bilinganya na mazao mengine. Wadudu wale korofi kabisa akiwemo Spiderman ambaye ni buibui, anakusanya majani na kuharibu. Mdudu namba mbili anakuwa ni kiwavijeshi ambaye huo anatafuna majani na matunda mbalimbali. Lakini mdudu mwingine ambaye ni hatari katika mazao haya ni nzi na panzi wa kijani. Nzi anayetoboa matunda na kutengeneza unga mweupe. Basi ukifika hapa ulizia dawa za wadudu utazipata. Dawa zote hizi zinafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu na zimethibitishwa na tasnia nzima ya kilimo hai. Ndio maana zipo hapa katika ofisi ya wakulima ili kukusaidia wewe mkulima upate pembejeo sahihi za kilimo hai kwa afya ya mimea yako. Nikianza na Biogenic.
Dawa hii kama unavyoona ilivyochorwa hapa, wadudu mbalimbali akiwemo huyu kupe, akiwemo kiwavi jeshi, akiwemo na nzi anayetoboa matunda kutengeneza ule weupe, anatibika kwa urahisi kabisa na kusababisha na kusaidia ufanisi mzuri wa mimea yako kuingia sokoni, na hata ukizalisha utapata soko. Lakini pia vile vile Vuruga Biogenic naye pia vile vile anasaidia kupatia pembejeo hii ya kilimo hai ambayo inasaidia sasa kuondoa wadudu mbalimbali shambani mwako, akiwemo panzi ya kijani, akiwemo nzi, akiwemo kiwavi jeshi na wadudu wengine wote hatari katika mazao yako. Sio mazao pekee ya parachichi, bali ni mazao yote ikiwemo maharage, mahindi, choroko, mtama, uwele, mpunga na mengineyo mengi. Bidhaa nyingine ya mwisho ambayo nipo nayo mbele yako hapa ninayo Biogenic Fungicide. Biogenic Fungicide kazi yake kubwa ni kuzuia fangasi katika mimea. Fangasi wale wanaoshambulia mizizi, fangasi wanaoshambulia majani na fangasi wanaoshambulia mashina. Basi ukifika hapa ulizia Biogenic Fungicide utaipata, na ambao dawa hii inazuia na kutibu magonjwa yote ya fungus. Fungus ya mizizi, fungus ya majani, fungus ya shina. Basi hapa ndipo suluhisho lake. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukitaka kupata pembejeo hizi za kilimo hai kwa hapa mkoani Njombe, basi fika katika ofisi ya wakulima yani Shida iliyopo Njombe mjini, mtaa wa Chaugingi, barabara ya Utamaduni, nyumba namba 2. Ukifika hapo ulizia ofisi ya mparachichi ama ofisi ya wakulima wa parachichi utaipata. Ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami kwa majina naitwa Baraka Batson Mgeyekwa. Namba zangu za simu 0743 70 74 25. Ukihitaji bidhaa hizi pia utazipata kwa namba zangu hizo. Ukinipigia nitakuunganisha moja kwa moja na ofisi ya wakulima ili waweze kusambazia pembejeo zako. Basi kwa hivyo basi kwa leo nitaishia hapo nimezungumzia pembejeo za kilimo hai ambazo zinapatikana hapa mkoani Njombe na sehemu gani ambazo zinapatikana na faida gani ambazo utazipata. Labda kwa kujazia nikwambie mkulima, faida mojawapo ya mwisho ambayo utaipata kutokana na kutumia pembejeo za kilimo hai ni kuepukana na uchafuzi wa mazingira, kuepukana na magonjwa hatarishi kama kansa, presha na kisukari yanatokana na matumizi makubwa ya kemikali huko mashambani, ambazo dawa hizi za kemikali kubwa zinashambulia mimea na zinaharibu mimea kwa kiasi kubwa, zinapunguza ufanisi wa ardhi, zinapunguza ufanisi wa mimea. Inafika muda sasa mmea unakosa nguvu na kuzalisha kama ilivyokuwa mwanzo, kutokana na virutubisho asilia vimepungua. Hivyo basi ukitumia dawa hizi asilia au pembejeo hizi asilia zitakusaidia wewe mkulima kudumisha mimea yako, kudumisha afya yako, kudumisha mazingira. Hivyo basi nakushawishi mkulima, kuanzia leo tumia pembejeo za kilimo hai kwa afya ya maendeleo yako, kuanzia ardhi, mazingira na afya yako. Sina mengine zaidi hayo, ni kushawishi na kusii subscribe channel yangu na turn on notification bell ili kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kilimo. Asanteni, mimi ni mtangazaji kutoka Kilimo ni Fulsa TV. Bye.